Wewe kuja hapa. Mbona wacha kujifanya? Mbona? Mbona mmenifanya hivi? Wewe mmekuwa na wako wapi huyo? Wako wapi?
Kuja hapa.
Kuja hapa, kuja hapa uniambie, kujeni hapa, acha kuvaa.
Ah, ah, nguo nyamaza.
Acha, niambie ni nini?
Ah, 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 ah.
Ni nini inaendelea huku?
Si-
Eh? Niambie. Si useme.
Tuseme kenye ulikuwa unafanya.
Wewe ni nini?
Ilikuwa inaendelea.
Ni nini?
Hakuna,
Hakuna.
Nini?
hakuna,
Nimewapata kwa kitanda.
Hakuna hapa ndani.
eh, hakuna,
Hakuna.
Nimewapata kwa kitanda.
hakuna kitu yenye ilikuwa inaendelea.
Sikuwa kwa kitanda.
Na nimewapata mlikuwa mnafanya nini?
So, guys, sasa tusanitize simu. Umenipea simu gani hii, si ndio? Niwekee password. Tusanitize hizo simu haraka haraka. Kitu ya kwanza naweza taka mnielezee before tusanitize. Mlikuwa nafanya nini?
Mi nilikuwa nimetulia. Bibi akakuja akiwa na watu wa kamera. Bibi kunipata, mi nilikuwa nimepumzika kwa kitanda nikiwa nimetulia kwa sababu pikipiki yangu imeharibika. Mi nikatulia kwa kitanda. Mtoto wake akakuja, huyu msichana wetu, akaanza kupanga nguo zake. Ndivyo sasa akatupata. Sasa kunikereresha, mi nikaona hakuna haja tu nimpige kwa sababu bibi tuongee tu hii mambo iishe. Sasa akatupata hivyo kwa kitanda. Mi nilikuwa nimetulia bila shati kwa sababu mi nasikia yani kuna joto mimi. Msichana wangu sasa na yeye anapanga nguo zake.
Sasa anapanga manguo yake aje na huku si ndiko anakaanga?
Manguo za mama yake. Juu anaona bibi yangu anakuwa busy kila wakati, hata manguo alikuwa amewachanisha hivyo kila pahali. Sasa ndizo alikuwa anakunja kunja vizuri. Juu hata yeye amekuja akaona nyumba venye ilikuwa inakaa, hata venye unaona imetengenezwa hivi ni yeye ametengeneza. Bibi alitoka mapema anaga
Nguo nilipanga jana. Nilifua nguo Annita, acha nikwambie. Mi nikifua nguo lazima nipange.
bibi wacha kudanganya.
Msichana wangu, hebu ambie ukweli. Waambie tu ukweli. Juu mnaniumiza. Hizi nguo najua vizuri nilifua na nikapanga jana. Sasa nashangaa sana kusikia ati alikuwa anapanga nguo. Kumuuliza ni nguo gani?
Au kuwa umepanga nguo mami, mi nimekupangia. Ona hata nyumba nimekupangia. Nikaingia na hapo ndani nikakupangia nguo, dada alikuwa amelala kwa kitanda. Ukasema sasa tulikuwa tumelala na yeye. Ukaleta watu wa kamera na si kitu umechunguza ukajua.
Sana. Hiyo ni kitu nilikuwa nimechunguza. Hebu niambie. We ukikunja unajua vizuri unakaanga hapa, si ndio? Eh? Kwa bedroom ulikuwa unaenda kufanya nini?
Kwanza dadi akiwa bedroom bado.
Niambie.
Mi sikuwa bedroom ya yenyu, nilikuwa hii ingine tunalalanga.
Kwani hatujaona mkiwa umejifunika na hii blanketi?
Annita hata na ndio maana nikaleta watu wa kamera Annita.
Hapana.
Juu kila wakati nikiwauliza huwa wanakana. Kila wakati lazima wakane. Ndio maana leo nikaamua nitafute Annita. Annita akuje awaanike hadharani.
Lakini bibi yangu anakuwa busy kila wakati. Hakuna wakati, kila saa ako busy, hata kukuja anakujaga usiku kabisa. Mimi mpaka nashindwa sasa mimi nitafanya nini na bibi anisikii. Nikimwambia kitu asikiagi. Sasa hata mimi nikaamua lazima nijipange.
Ukaona sasa uchukue msichana wangu.
Haya. Chukua. Tumejua at least kidogo. Nikie password juu umejirogo. Haraka haraka. Haraka haraka. Na kuuzi wako nataka kitu ya kwanza uniambie umesave aje huyu msichana wako?
Msichana wangu, my daughter,
Sawa. Na bibi yako?
my dear.
Niambie.
We, hebu tuone guys.
Acha tuone my daughter.
So, guys, nikiangalia kwa inbox, okay. Guys, kuna M-Pesa, M-Shwari, Kwa Jahazi, okay.
Oh,
Tuko inbox guys.
hata sio.
Inbox, yeah, ziko hapa. Sawa. Guys, tukiangalia inbox,
My daughter.
We, hii niko na kazi ya kwenda inbox, send na whatever. But ni sawa, tuta manage. Haya, hebu tuona hii dota tufungue.
Ngoja kidogo. So daughter wamechat na yeye akamwambia morning morning tu, uko aje? Niko poa. Akamwambia pia niko poa. Akamwambia ni salamu tu, alafu leo form ya leo. Akamwambia form nitakutolea hiyo masaa ingine but si sahi. Akamuuliza kwani uko wapi? Akamwambia ni bado niko kwa nyumba but nitakuambia kidhaa yenye nitakuwa. Oh yeah.
Okay, walikuwa wanajua niko soko.
Hapana, hapana.
Ngoja kidogo guys, kidogo tu. Akamwambia ni sawa. Turudi huku guys. Haya. Hey, guys. Sawa. So hapa naona amemwambia babe, sasa umekuwa sawa ama bado? Akamwambia nisharudi but nitakupigia nikuambie nikikaribia kufika. Akamwambia usisahau kuniambia juu unajua mamadha yako akikuona bila yeye kukua kwa nyumba atapiga kelele na ataanza kuchunguza ndivyo ajue kenye tunafanyanga. Akamwambia basi ni poa but tulibebanga mam ufara sana, anajionanga yeye mwerevu guy. Jesus Christ. Akamwambia ni sawa basi but wacha kuongea hivyo, ujue huyo ndiye madhe yako. Akamwambia poa pole. Haya, yaani bado unajua control mtoto aache kuongea mambo mabaya ya mama yake, but wewe hutaki kumcontrol na mambo zingine mnaitana babe. Haya, let's go guys. Hapa kuna siku alimwambia
Anita, imetosha.
Wacha kusema imetosha mami.
Msichana, hebu niambie nini nilifanya?
Mimi imetosha. Wewe unizaliagi. Hakuna kitu yenye unanisaidiaga nayo. We kazi yako ni kushinda kazi kutoka asubuhi hadi jioni.
Yaani si unajua nini nini hapatani mtoto.
Halafu
Mami kuja ukae chini.
Huyu mwanaume nilimwambia Anita,
yeye hata
Kuja.
hata akinioa nilimwambia vile nilipata huyu mtoto.
anizaliagi, anizaliagi, anakaaga tu,
Niliambiwa na daktari siwezi pata mtoto mwingine, na
anizalii.
Kaa chini wachana na yeye.
nilimwambia siwezi pata mtoto mwingine. Vile nilipata huyu msichana wangu anajua vizuri siwezi pata mtoto, lakini akanidanganya atanipenda na tutalea, atachukulia huyu mtoto kama mtoto wake. Sasa hiyo ndio kumchukulia mtoto kama mtoto wake?
Hebu atujibu.
Huyu bibi yangu anizaliagi.
Lakini ulikubali ukachukua kama tutalea huyu mtoto kama ni wetu na wewe.
Hakuna kenye ananisaidiagi. Kama ni maji
Hiyo kitu ulikubali na ukasema hata mapenzi yenye unanipenda imetosha, na huyu ni mtoto wetu na wewe.
sikatai, sikatai.
Na
Haya, kuna siku hapa amemwambia na babe, leo lazima tu change style. Akamwambia ni sawa basi, but ujue bado wewe mdogo, tusiharibu huko ndani. Hey, mwadhani. Akamwambia but tutajaribu. Haya, ya. Msichana unaomba style mama. Oh my God.
hapana.
Na wewe ni mpana.
Kwa nini unifanyie hivi haki? Sema ukweli, nini nilikukosea
Haya. Na siku hizi nataka kukufunza kudara mtu na then after nini nini tuna nyonyana.
mtoto wangu?
Oh my God.
Ngai.
Hapana bibi yangu huyu hata anipeagi. Amekaa miezi 4 hajawahi nipea.
Okay, sasa ukaona utapewa na
Hakuna kitu yenye ananisaidiaga nayo.
Okay, huyu msichana wako ndio mpoa kukunyonya basi, na sijui nini hiyo mnanyonyana, si ndio?
Sasa msichana wangu hata yeye mimi ningejua venye nitajishughulikia, kwa sababu bibi hakuna venye ananisaidia, hakuna kenye ananipeaga, hakuna kila kitu, hakuna kitu yenye ananisaidia nayo. Kazi yake ni yeye anashughulika na kazi na akona, mimi nikichunguza hata yeye ako na mpango ya kando kulingana na venye yeye anakuja usiku, anaenda mpaka analala kwa club, hakuna venye ananisaidia. Mimi nikaona nijipange na nikajipanga na nini na mambo zangu. Sasa mimi nikajua venye nitafanya.
Sasa anashika simu yako, anatokanga usiku anatokanga usiku wapi?
ukajipanga na mtoto. Kwa nini anadanganya?
Bibi anaendaga hadi club.
Huyu ni kudanganya Anita.
Huyu bibi anaenda club usiku, anakuja asubuhi.
Acha nikwambie.
Nikimuuliza ananiambia alikuwa kwao, sijui mashughuli za kwao. Nikachunguza nikaona ni uongo. Na huyu bibi hakuna venye ananisaidia.
Yaani unajitetea tu hivyo. Unajitetea tu hivyo.
Anisaidii.
Ni kujitetea na njuu hiyo yote unajua vizuri ni uongo. Eh? Unajua tu vizuri ni uongo.
Si uongo.
Hiyo tu ni kujitetea Anita.
Hata msichana wako alikuja asubuhi kukusaidia kazi.
Hiyo yote ni kujitetea. Yaani naweza niwekelea mambo kama hiyo juu nimekushika.
Msichana wako anakuja kunisaidia kazi juu anaona wewe hata hakuna kitu yenye unasaidia kwa nyumba, sio kunipikia, sio nini.
Sasa mnataka kuniblame mimi?
Sasa
Nikitoka kazi nakuja lunch na napata hujapika, umeenda shughuli zako.
Sasa mnataka
sasa
Unaniambia umeenda.
kuniblame.
hata zungusha melon ndivyo akae hapo kwa nyumba.
Sio melon peke yake anauzaga huyu bibi yangu. Nikichunguza vizuri sio hiyo kazi tu yenye anafanya.
Sasa Anita, acha nikwambie.
Ako na mipango zingine.
Huyu ananiwekelea juu nimewashika red-handed. Ndio maana ananiwekelea hiyo mambo yote.
Hapana, hapana, siwezi kuwekelea.
Ongea tu ukweli.
Wewe ni bibi mwenye ajipangi kwake, hataki kushughulikia bwana yake, kazi yake.
Ai. Hebu
Yeye anaweka mambo yake mbele kuliko aweke mambo ya kwake mbele. Sasa ndio unaona hata hawezi nizalia. Nimekaa miaka ngapi na yeye na hawezi nizalia.
lakini si Anita, nimekuambia. Nimekuambia tuliongea vizuri sana akinioa. Na tukaelewana. Na akaniambia atanipenda mpaka mwisho. Sasa hii unipendi?
Nakupenda lakini mambo yenye unafaa, mimi siitwi dad kwa nyumba na wale wengine wanaitwa dad.
Huyu anakuita huyo, sijui sasa atakuita dade ama niasi.
Huyu si mtoto wangu, huyu ulikuja na yeye, eh?
Atakuita aje?
Na mimi nataka damu yangu.
Haya.
Hata mimi nataka damu yangu.
Sasa umeamua kuambia mtoto wako siri yote yenye mlikuwa mmeweka.
Na tulisema vizuri sana hatutawahi mwambia.
Hapana.
Wewe unajua huyu si baba yako?
Hapana, sijui. Najua ni baba yangu.
Umeamua kuambia siri mtoto.
Sasa huyu mtoto hata yeye imebidi ajue kwa sababu mama yake saa hizi kushinda.
Wewe hebu niambie kwa nini unanifanyianga hivyo?
Mama, siwezi kufanya kitu kama hiyo.
Hata Anita mwenyewe ameona. Ameona vile umenifanyia. Mbona unanifanyianga hivyo? Sijakulea vizuri. Niambie tu ukweli.
Siwezi kufanya hivyo.
Nimekulea tu na mienendo mzuri. Kanisa kutoka kwa mtoto. Nimekulelea kwa kanisa. Kwa kanisa kabisa. Mbona umechange? Umechange tu vile umekuwa. Hakuna njia mzuri sijakufunza za kanisa. Ni nini mbaya? Nimekufanyia nini? Umenitisha kitu nikakunyima? Huwa na
Siwezi kufanya hivyo mama.
nimepandika tu.
Na mbona mnalala na baba yako basi? Even if na si tumeona kwa message mkiambiana
Hatukuwa tumelala na yeye.
Ama kuna kitu unataka kuniambia?
hivyo.
Kama kuna kitu unataka kuniambia, niambie tu.
Wacha usidanganye.
Niambie tu. Ama unaogopa mtu?
Hapana.
Niambie tu.
Na si basi tuambie mbona waamue kulala
Siogopi.
Niambie kwa nini?
na baba yako. Na
Kwa nini kama niambie tu.
unajua saa hii ndivyo umejua huyu si baba yako lini. Si ndio? So ningetaka nijue mbona uliamua kuitikia kulala na baba yako. Even if saa hii ndivyo umejua ni baba yako.
Wewe ni mtoto mdogo.
Na si umelewa ukijua huyu ndiye baba yako kukuzaa. Mbona ulikuja kuitikia kulala na yeye? Tujibu.
Niambie tu. Kuna kitu unaficha, niambie.
Naweza sema kama hayuko.
Nani hayuko?
Kuna neno hapo, kuna jambo. Na kwa hivyo
Nani hayuko?
Dad.
unamuogopa?
Mbona umuogope?
Wacha basi nitoke nje aseme ukweli juu sasa mimi mambo yenye najua hakuna kitu yenye mimi nimefanya.
Utoki nje.
Hapana.
Unakaa hapa useme huyu anataka kutoroka. Huyu anataka
Siwezi toroka.
Unaona venye ameamka haraka?
unataka kutoroka.
Hapana, sitoroki, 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 sitoroki bibi yangu.
Juu amejua mambo, anataka kufichua siri. Keti hapa. Msana Anita huyu.
Sitoroki, sitoroki.
Kaa hapo.
Aseme ananiogopa, aongee ukweli.
Niko hapa, msana wangu niambie. Niambie. Kuna kitu akona anakuthreaten, si ndio?
Siwezi ongea akiwa.
Nataka atoke. Akae hapa, aongee. Uongee, uongee. Anataka kutoroka. Unamuogopa? Niko hapa, usiogope.
Sasa unamuogopa aje na umejua si baba yako?
Usiogope, mamako ako hapa. Mama ako hapa, kuna kitu mbaya itakufanyikia. Umekuwa ukimwambia mtoto wangu nini?
Hapana, siwezi threat mtoto, siwezi threat mtoto. Mtoto wako alikuwa amekuja kukusalimia.
Ai, kuna kitu anataka kuniambia.
Unataka kusema aje?
Ndivyo akwambie, wacha mimi nitoke nje kwanza.
Ndio utoroke.
Sitoroki. Amesema nitoke ndivyo akwambie ukweli. Na juu nataka akwambie ukweli, ukweli ijulikane, akwambie ukweli.
Yeye atakaa hapa.
Obviously tumeona ukweli mnalalaga na yeye.
Wewe utakaa hapa. Utakaa hapa, kunja.
Hapana, mama yake hata yeye hakuna kitu yenye ananisaidiaga.
Utoki nje, utoki nje, kunja mtoto wangu. Anita, kunja.
Nje.
Ananisaidia.
Kunja hapa.
Hapana, tufanye hivi, director wangu atamwangalia. Haina shida. Atoke amwangalie hapo nje. So haizi enda place yoyote.
Sawa.
Toka.
Acha mimi nitoke.
Huyu mtoto wangu Niambie kwa nini unanifanyianga hivyo?
Kuja hapa.
Niambie. Kwa nini unanifanyianga
Kuja na wewe ukaa hapa. Hebu tuelezee.
Tuelezee.
Muangalie hapo.
Mimi kuna siku nakujanga huku.
Sawa, na usiongee ujinga wewe. Uongee kitu yenye unaelewa.
Ongea, usimwogope. Niko hapa na wewe mwanangu.